Mheshimiwa Dr. Mollel atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Angeline Mabula. Mheshimiwa Kwandikwa ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kusema machache, lakini nianze kwa kutoa shukrani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uteuzi na heshima aliyonipa na watu wa Siha. Kikubwa ambacho mimi naenda kumwambia, tutaenda kufanya kazi kwa uadilifu mkubwa na kuhakikisha matumaini yaliyowekwa kwake na watu wa Tanzania yanaenda kutekelezwa. Lakini vile vile niwashukuru wananchi wa Siha ambao kwa nyakati zote wameniamini na imani niliyopewa na nchi yangu ni imani iliyotolewa kwao, na imani hiyo nitaenda kuitunza kwa niaba yao na sitawaaibisha. Lakini nikushukuru wewe Naibu Spika pamoja na Spika na wabunge wenzangu wote, mmetulea, tumekuwa pamoja. Niwashukuru sana na tuko pamoja, tunaenda mwisho, na naamini tutarudi pamoja hapa tuendelee kupambana kujenga nchi yetu. Lakini niseme Mheshimiwa Rais wetu amekuwa kinara duniani kwa kupambana na swala zima la COVID-19. Kuna maeneo duniani ambayo walikuwa hawaijui Tanzania, lakini leo wanaijua Tanzania kupitia uwezo wa rais wetu kufanya maamuzi sahihi wakati sahihi, ambayo maamuzi hayo ndiyo yamekuwa mkombozi wa mwanadamu yeyote duniani. Leo dunia nzima inaenda kurudi nyuma kufuata yale ambayo Rais John Pombe Magufuli ameyaona miezi 3 iliyopita. Sasa dunia ndio inagundua kwamba yeye alikuwa sahihi. Lakini kuna swala la nyungu na mambo mengine, lakini watu waelewe kuhusu tiba asilia ni swala la kibibilia. Ukisoma Ezekieli 47:12 utaona jinsi Mungu alivyomuumba mwanadamu, lakini akamkabidhi bustani na akamwambia utakula matunda yake, lakini majani yake yatakuwa dawa. Na mzee wangu Jafo wa Nyungu anatumia majani, na nataka kukuambia sio wiki 2 tutakuja na Jafo Part 3 Improved ambayo ina wazungu na Watanzania wakipiga nyungu. Lakini rais huyu hakuona tu mbali kwenye swala zima la COVID-19. Mwanzoni kabisa alipoapishwa alisema Watanzania wote tutatibiwa hapa hapa Tanzania. Na alifanya hivyo ili iwezekane. Tuliwekwa teknolojia kubwa ndani ya Tanzania, operation za moyo ambazo zilikuwa hazifanyiki zimekuwa zinafanyika, operation za ubongo hata bila kupasiwa zinafanyika, operation ambayo ya kupandikiza figo inafanyika sasa hivi Tanzania na ilikuwa haifanyiki, na inafanyika tena Dodoma. Maana yake nini? Ingekuwa hizo teknolojia zote hazikununuliwa mwaka 2016, 17, 19, dunia ingefungwa sasa kama ilivyofungwa na COVID. Wagonjwa wote waliokuwa wanaenda nje wangetibiwa na nini wakati huu ambayo dunia nzima imefungwa? Hayo ni maono makubwa ambayo rais aliyafanya hata kabla ya COVID-19 kutokea. Kikubwa sisi mbeba maono huyu anaenda kurudi kwa asilimia 100 2020 akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu Watanzania wamegundua anabeba maono ya nchi yetu kwa miaka 200 ijayo. Tunaenda kumtumia kwa miaka 5 ijayo ili kuhakikisha tunaenda kuitengeneza Tanzania salama na ambayo itaenda kuishi na kuheshimika duniani. Mheshimiwa Naibu Spika, yamezungumziwa mambo mawili. Imezungumziwa MSD pamoja na bima ya afya. Yamezungumzwa ni mambo genuine Ambaye CAG ameyaona, na ni CAG ambaye wakati anaingia baadhi ya watu walifikiri ni wa mchezo mchezo, lakini leo imethibitika kwamba ni mbeba maono wa kuangalia mafisadi, na inawezekana amepitia chuo anachopendekeza mwenzetu cha kuwaangalia waizi vizuri wasiweze kuipenyeza mahali popote. Ukiangalia MSD kuna mambo, mimi niseme serikali imefanyia kazi eneo hili sana, na ripoti ya kuonyesha kwamba kuna tatizo kwenye haya madeni imefanyika na ripoti imekabidhiwa serikalini na kuna dokumenti ambazo ziko sasa TAKUKURU. Mimi niseme kwanza nishukuru Wizara ya Fedha. Mimi ni muda mfupi nimekaa, lakini nimeona kweli mambo ambayo Wizara ya Fedha wakati wote walikuwa wamekuwa wakiuliza baadhi ya wizara yako genuine na ni mazuri. Kwa upande wa Wizara ya Afya, kwa kushirikiana na waziri wangu dada yangu ambaye amenipa ushirikiano mkubwa, amenifundisha mambo mengi kwa muda mfupi, sisi tutaenda kukupa ushirikiano kuhakikisha matumizi ya fedha ya serikali kwenye eneo la dawa na Wizara ya Afya yanaenda kuwa ya uadilifu sana. Lakini vile vile ukizungumza, kwa hiyo mimi nilikuwa napendekeza kwenye eneo hili, ukiangalia pasenti ya deni lenyewe na ukiangalia kwa mwaka huo ambao tunasema deni hilo limetengenezwa, ukiangalia pasenti ya upatikanaji wa dawa kwenye vituo vyetu haviendani hata na mkopo ambao unasemekana umetokana na dawa hizo ambazo zipo. Kwa hiyo serikali inaenda kufuatilia tatizo liko wapi, ili tunapozungumzia bima leo, ukiangalia kwenye hospitali zetu wengi wanasema fedha nyingi bima, fedha nyingi za serikali, hospitali nyingi za serikali hazipati gawio kubwa kutoka bima, pesa nyingi zinaenda private. Mojawapo ya vitu, MSD isipokuwa vizuri, maana yake dawa hazitakuwa kwenye hospitali zetu na fedha nyingi za bima zitaelekea kwenye sehemu private. Kwa hiyo twendeni tukaboreshe bima, tukalete huo mkakati ambao unafanyiwa sasa hivi kazi ili kuwepo na uadilifu, na ndio maana Rais amefanya mabadiliko, CEO wa MSD sasa hivi ni mpya, maana yake hatua zimeanza kuchukuliwa. Lakini bima wanashirikiana na bima kuona jinsi ambavyo kazi itafanyika kwa umoja, ili tutakapoenda kwenye comprehensive health insurance, maana yake Watanzania wote watakapokuwa na bima ya afya, itaenda kwamba dawa zikipatikana MSD, hata tutaweza kuweka pesa MSD kwa mara moja na zikaonekana kwenye mzunguko na kupunguzia serikali mzigo wa kila siku kupeleka pesa kwa ajili ya kununua dawa. Serikali imefanya kazi kubwa kutoka bilioni 31 kwa dawa mpaka sasa hivi kuna bilioni 269. Ni hatua kubwa sana. Hizi fedha ni nyingi sana, na kama asilimia kubwa zinaenda MSD, ni lazima kuhakikisha uadilifu na kuweko kwa hali ya juu ili fedha nyingi zinavyokwenda ziende kutumika kwa walengwa. Na swali ambao wabunge wote tujiulize, unaweza ukaenda MSD ukakosa dawa ambayo ukienda kwa famasi ya kawaida kabisa unakuta dawa hiyo. Ni lazima tujiulize swali, ni kwa bahati mbaya au ni kwa kutengenezwa? Lazima tujiulize hayo maswali. Tukiweza kujiuliza haya maswali, kama ni katalogi ya mwongozo wa serikali wa dawa haina hizo dawa kwamba hazitakiwi kununua, lakini MSD inashindwa nini kuwa na mpango wake private, na wameruhusiwa kuwa na madawa private, wakaweka hizo dawa hizi pesa ambazo zinaenda kwa watu binafsi ambao huko pesa nyingi za serikali zinaenda kuibiwa ziende MSD na ziingie kwenye mzunguko wa MSD ili uwezo wa MSD wa kujitegemea uendelee kuongezeka. Huko ndiko serikali inakotuelekeza. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nachoweza kusema kuhusu eneo la MSD na bima ya afya ni hayo mawili, lakini kikubwa kwenye bima ya afya, shida yetu ni ujazaji wa fomu. Wenzetu kule ukiangalia kwenye private wanajaza fomu vizuri, ukienda kwenye vituo vyetu hawajazi fomu vizuri. Unaweza ukakuta mtu diagnosis ni malaria, ameonekana ana malaria, lakini ukiangalia kwenye fomu dawa alizopewa ni dawa za kichocho. Ni lazima bima wajiulize, je, huu ugonjwa kweli kuna kitu kilichotokea hapa? Ni lazima hiyo fomu iwe rejected. Kwa hiyo ukiangalia vizuri utakuta tatizo liko kwenye mainchaji wa hospitali, tatizo liko kwenye viongozi wa vituo vyetu, na ni kwa sababu sisi tunapeleka mshahara, hawana shida wa mshahara. Ukiangalia kwenye private, kwa sababu hiyo bima ndio inalipa na mishahara, watu wako serious kwenye kulipa Kwenye kujaza hizo fomu. Sasa kwa sababu tunakwenda kwenye comprehensive health insurance, tunaenda kwenye competition ya hizi fedha za bima. Maana yake ni lazima watu wetu wawe na discipline ili tuweze kucompete na hospitali zetu sasa zianze kupata pesa na ziweze nazo kujiendesha bila kutegemea ruzuku kutoka serikali kuu. Hayo mimi ndicho nachoweza kusema na ndio mwelekeo wa serikali. Ninashukuru kwa muda mfupi, dada yangu Umi, mama yangu Umi amenionyesha vitu nimevielewa na ndicho ambacho nimeonyeshwa Wizara ya Afya inafanya. Ni vision kubwa na ina matumaini makubwa kwa afya ya Tanzania. Asanteni sana.
Asante sana.